Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Mtazamaji, karibu katika PM Sports News, na kubwa zaidi tutakwenda kuangazia yafuatayo. Gamondi asema Yanga haijajipanga vyema katika mechi ya kesho dhidi ya Ihefu, lakini ataangalia kupata ushindi katika mchezo huo. Ligi ya mabingwa barani Ulaya kupigwa usiku huu katika viwanja mbalimbali, na Chelsea yazinduka katika ligi kuu ya soka nchini Uingereza baada ya muda mrefu kufanya vibaya. Mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Juma Idi na moja kwa moja tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo kocha mkuu wa klabu ya Yanga Miguel Gamondi amesema hakuwa na maandalizi ya kutosha kujiandaa na mchezo wa ligi dhidi ya Ihefu hapo kesho baada ya kutoka kucheza mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika mwishoni mwa wiki iliyopita, wakiweza kuwaondosha El Merreikh ya kule nchini Sudan. Akizungumza katika jiji la Mbeya kuelekea katika mechi hiyo na Ihefu, Gamondi amesema na kuongeza kwamba anajua mechi hiyo itakuwa ngumu kutokana na wapinzani wao watakuwa wamejipanga vyema, kwa sababu kila mtu mwanzoni mwa ligi anataka kufanya vizuri, lakini wanatazamia kufanya vyema katika mchezo huo na kuendeleza rekodi ya ushindi katika mechi tatu zilizopita. Yanga hadi sasa inaongoza ligi ikiwa na alama 9 baada ya michezo mitatu, ikifuatiwa na Simba pamoja na Azam nazo pia zikiwa na alama 9, lakini uwiano unaiweka Yanga katika nafasi ya kwanza ya tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa. Kwa hiyo kila la heri katika mchezo huu wa kesho kati ya Yanga dhidi ya Ihefu, mwendelezo wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Moja kwa moja tuende katika taarifa za kimataifa ambapo bao la kwanza kabisa la Mykhailo Mudryk kwa Chelsea liliweza kuwasaidia vijana hao wa kocha Mauricio Pochettino kuweza kunyakua ushindi wao wa kwanza wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza tangu mwezi Agosti walipowalaza wapinzani wao kutoka kule magharibi ya jiji la London, klabu ya Fulham bao 2-0, mechi ambayo imepigwa katika uwanja wa Craven Cottage. Mudryk alifunga bao lake la ustadi kabisa katika dakika 18 akiudhibiti mpira wa krosi ya Levi Colwill akiweka gambani na kisha kuweza kuachia shuti kwa mara ya kwanza tangu aweze kuwasili kwa paundi milioni 88 na nusu kutoka klabu ya Shakhtar Donetsk mwezi Januari. Hii ni klabu kutoka kule nchini Ukraine ambapo hivi sasa anachezea Mtanzania ambaye yupo katika kikosi cha timu ya taifa Novatus Dismas. Lakini Chelsea waliingia uwanjani bila wachezaji 11 kutokana na jeraha ama wengine wakiwa wamefungiwa, lakini pia ikaweza kumwacha kiungo wake wa kutokea pembeni Raheem Sterling katika benchi kufuatia kuwa na maambukizi ya virus. Lakini pia walianza vyema na punde wakaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo huku wakiwa na wachezaji wengi majeruhi. Tena katika taarifa nyingine ambapo ligi ya mabingwa barani Ulaya inaendelea tena siku ya Jumanne kwa kuzikutanisha timu mbalimbali, lakini kubwa zaidi watu wakiangazia mchezo kati ya Manchester United katika dimba la Old Trafford wakiwakaribisha mabingwa kutoka kule nchini Uturuki timu ya Galatasaray, lakini pia Lens ya nchini Ufaransa itashuka dhidi ya Arsenal kule nyumbani kwao katika nchi ya Ufaransa, lakini Napoli pale katika jiji la Napoli wakiwakaribisha mabingwa waliopita Real Madrid, ingawa kombe hivi sasa liko chini ya Manchester City, lakini mabingwa wa msimu uliopita miwili nyuma. Lakini pia timu ya Copenhagen wakiwa wenyeji wa klabu ya Bayern Munich. Hizo ni baadhi tu ya mechi, lakini mechi zingine kama unaweza kuona hapo katika picha zetu ikikuonyeshea ratiba nzima ya michezo ya siku ya Jumanne. Hii ni hatua ya pili katika mechi za makundi ambapo ni mechi sita zitakuwa zikipigwa katika kila kundi, jumla ya makundi nane, na leo yakianza makundi manne ya timu nne nne, ambapo mechi tatu nyumbani, mechi tatu ugenini. Baada ya hapo mahesabu yanakwenda kuangaliwa timu ambazo zitakwenda katika hatua ya 16 bora kutoka timu 32. Tukihitimisha, maafisa wasaidizi wa waamuzi ama video assistant referee ama VAR waliohusika katika kutoruhusu bao la Liverpool kimakosa dhidi ya klabu ya Tottenham Hotspur hawajachaguliwa kuchezesha mechi za ligi kuu ya soka nchini Uingereza mwishoni mwa juma hili. Darren England pamoja na msaidizi wake Dan Cook hawakubadilisha uamuzi siku ya Jumamosi wakati Luis Diaz akiweka mpira kambani na kumwambia kwamba ameotea. Kwa maana hiyo maamuzi yao waliyafanya kimakosa. Mwamuzi wa uwanjani kutoka katika mchezo huo anaitwa Simon Hooper, yeye amepangiwa kuwa afisa wa VAR katika mechi kati ya Bournemouth dhidi ya Everton, lakini wale wengine ambao walikuwa katika vyumba vya VAR wote wamepigwa bani kwa mechi za weekend hii. Mwisho wa taarifa za michezo katika PM Sports News. Hii hapa ni video yetu ya hii leo, kisha tuje kuagana. Naam, pia unatucheki katika mitandao ya kijamii TikTok, Twitter na Instagram kama PMTV TZ, lakini pia tunapatikana katika mitandao hiyo kama nilivyokutajia. Mimi pia napatikana katika mitandao ya kijamii haswa wa Instagram kama Juma Idi Bangla, pia Facebook kule kama Juma Idi Bangla, na usiache kusubscribe kama hujafanya hivyo katika channel yetu, kama ndio mara yako ya kwanza unatazama, kwa sababu hapa kuna taarifa nyingi sana za michezo na burudani unakuwa unazipata. Hii ni PMTV Tanzania, hatuachi kukulisha kile ambacho tunakipata, hatupitwi na kitu. Usitoke, baki nasi katika vipindi vyote ambavyo tunakuwa tunaviweka hapa, lakini pia unaruhusiwa kuendelea kuangalia vipindi vingine ambavyo pengine unataka kuvijua vilivyokuwa ama vitu ambavyo vimo ndani yake. Basi endelea kutazama vipindi vyote vya PMTV Tanzania. Mimi naitwa mpaka time nyingine, bye bye.
Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.